Najua nimepambana sana, nimeamua nikuletee zawadi leo. Naomba usije ukaikataa zawadi yangu kipenzi. Sawa?
Hivi unanichukuliaje? Hivi mimi nakuniletea simu ya mkopo mimi, si ndio? Unanichukuliaje kwanza mimi?
Nitakuwa nailipia mwenyewe baby bwana.
Nisikilize wewe. Mimi sio wa viwango hivi, unanisikia?
Sifanye hivyo bwana.
Hivi ndio kuniletea simu kama hii mimi, si ndio?
Nitakuwa nalipia mwenyewe.
Yaani mwanaume mzima unamletea mwanamke simu kama hii? Umenidharau sana. Yaani mimi sio wa viwango hivi. Alafu sasa nikwambie kitu kimoja, usinifananishe na hao wanawake wa viwango vingine hao. Mimi nina viwango vyangu mwenyewe. Unanisikia?
Nitakuwa nalipia mwenyewe.
Kulipia sio shida. Kama kulipia mwenyewe, chukua hii simu kapelekea wanawake wa viwango vyako huko. Hebu shika simu yako huko.
Jamani, kwani mapenzi ni nini sasa? Mimi nimehangaika, nimehangaika, nimejichanga mwezi mzima, nimeenda nimemchukulia simu 45,000, lakini nampa naitupa chini.
Baby, nimekusubiri sana hata hujatokea. Ulikuwa na issue gani?
Ndio mjinga huko alikuwa amenisimamisha.
Yupi yule boya?
Ndio huyo huyo, atakuwa nani mwingine?
Ehe, alikuwa anasemaje?
Yaani kunisimamisha kote, analetea mimi simu ya ZTE.
Kumbe noma. Ehe, hiyo ZTE iko wapi sasa?
Hivyo unavyoniona mimi naweza nikachukua simu kama ile?
Usije ukaniambia kwamba umeiacha.
Ya, nimeiacha.
Sasa umeiachaje mama? Si ungeniletea unipe mimi hapa nijue cha kufanya.
Ina maana wewe mwenyewe unaweza kutumia simu kama ile pale.
Ile pale si tunaenda kuipiga nyundo. Sasa mama mtu, mimi naitaka hiyo simu. Kwa hiyo wewe fanya kivyovyote akurudishie, sawa?
Okay, sawa. Basi mimi ngoja nifanye hivyo. Maana yule mjinga yule kwangu wasemi.
Au sio?
Uhakika.
Basi fanya hivyo, mimi nakuwait maskani pale.
Ah, poa.
Alafu baadaye itakuja getoni kwako, sawa?
Uje tu baba.
Ah, baadaye.
Poa. Wewe niletee hiyo hapo simu, niko hapa geto uliponipangia. Haraka. Yaani shoga yangu, unajua lile limkaka lile bwana lile ambalo limenipangia chumba lile.
Ah, yule alokupa simu.
Huyo huyo bwana. Nakwambia shoga yangu ile simu ananipatia ile. Simu hata nilikataa. Kilichonikuta sasa. Ndo nikaenda kumpa hizo taarifa bwana yule mpenzi wangu yule pale yule anayenipelekesha ananichanganya akili yangu. Nimeenda kumpa hizo taarifa shoga yangu. Alichoniambia, ifuate ile simu niletee.
Wacha. Ila wewe unajua una roho mbaya wewe.
Sio roho mbaya bwana.
Yule mtu anakupenda.
Shoga yangu, lakini yani kumbuka kitu kimoja kuwa mimi nampenda yule pale J4.
Ila ungemwambia kama umpendi.
Na ajaribu kumwambia mara kibao lakini hataki kunielewa. Basi mimi hata tuendelee kuvuna. Kwa hivyo twende zetu bwana. Naona umenipigia simu kwa nimeamua ni wewe.
Dhumuni langu la kukupigia simu na kukuita ni kwamba mi mpenzi wako nina shida, alafu pia leo sijisikii vizuri, yani kama vile naumwa, nahitaji niazime kama 50,000.
Hasa kumbe ilikuwa hilo tu.
Ndio mpenzi wangu.
Ungeniambia jamani, nikiwa kule kule.
Sema nimeona kukwambia itakuwa sio poa sana, ndio maana nikataka. Kwa hiyo tunafanya sasa, nanipatia hiyo hela hapo.
Usijali, mimi hiyo swala nalikamilisha muda sio mrefu.
Ndio maana nakupendana. Basi sawa mpenzi wangu,
Usijali.
hakikisha hiyo mida unanicheki sawa?
Yaani hata usiwaze, mimi takucheki takurejeshea mrejesho wako.
Ah, baadaye.
Haya, poa.
Ah, bye.
Haya.
Ndio mpenzi wangu, nimesikia wito wako. Nilikuwa naenda kwenye mishemishe zangu nikasema nije kwa sababu mmeniita.
Kwanza nashukuru kwa kuitikia wito wangu, ila mimi nilikuwa na shida fulani.
Ndio. Sawa mpenzi wangu, ndio maana nimefika, niambie. Shida gani hiyo?
Nilikuwa na shida ya shilingi 50,000.
Sasa ulikuwa na shida nayo lini?
Nilikuwa na shida nayo leo hii.
Yaani leo leo hii?
Ndiyo, sasa mbona hela ndogo sana hiyo?
Sawa basi, ngoja nikakope basi.
Ndiyo, yaani ni bora tu hata ukope, mradi tu niipate hiyo hela leo jioni.
Sawa mpenzi wangu, basi ngoja nikakope hapo takutumia,
Sawa.
lakini sijajua itakuwa saa ngapi hapo.
Yaani naomba hiyo hela iwe imepatikana kuanzia saa 12.
Sawa, nitajitahidi.
E, uangalie, unaona huo muda sasa hivi ni saa 10, kwa saa 12 nataka iwe imepatikana hiyo hela.
Sawa, kwa sababu nakupenda mimi nitafanya kitu chochote.
Ndio wewe ufanye tu hivyo.
Sawa, nakupenda sana mpenzi.
Asante.
Basi sawa, ilikuwa ni hilo tu lakini.
E, lilikuwa ni hilo tu, hamna lingine.
Alafu ndo niende kazini.
Haya, poa.
Kumbatie basi hata kidogo.
Hamna, wewe ukileta tu hiyo hela hapo ndo utapata hadi kumbato wangu. Kwamba tu uende katafute hiyo hela, kumbato utakuja ulipate.
Nakusikiliza, naona umeniita. Mimi nimeona nifike nikusikilize bana.
Eh, shemeji yangu, yaani unajua kitu unachofanya rafiki yangu wala sio kizuri kabisa, mimi sijapenda. Kuna kitu mimi nataka nikwambie. Yaani vitu unavyompa Violet vyote, unajua anapelekaga wapi? Violet kuna mtu anampenda, yaani shemeji hakupendi. Hivi unajua unajipotezea muda tu. Yaani wachane naye.
Wewe si yule Vai ni rafiki yako?
Ndio, ni rafiki yangu.
Sasa wewe unawezaje kumsemea rafiki yako mabaya kwa mpenzi wake?
Yaani wewe hujui tu anachokifanya. Hakupendi. Yaani mimi ni hayo, ya kwangu ni hayo.
Mbona naamini dunia imeisha? Yaani unaenda kumsemea ubaya rafiki yako kwa mpenzi wake?
Yaani kwamba sio kwa ubaya shemeji yangu, mimi nakwambia. Yaani wewe kama uelewi basi, ila ni hivyo.
Huo uongo huo. Mi Vai najua ananipenda, ndio maana kila akitaka kitu kwangu nampa, na yule geto nimempangia ni mimi. Si unaona vitanda vyote vimenunuliwa mle ndani ni mimi. Sasa wewe unaniambiaje anipendi yani?
Wewe hicho kitanda ushawahi kulalia?
Sawa, sijawahi kulalia, lakini najua ipo siku.
Ah.
Ndio maana nataka awe analala pazuri kwanza, wakati mimi najitafuta. Kwa hiyo sasa elewa, mimi yule mimi nampenda, mwache alale pazuri, alafu na mimi siku moja nitakilalia kile kitanda, alafu nitakuwa nimelala naye huku nimemkumbatia shehe. Sawa.
Endelea kujitafuta. Yaani jitafute sana, mjengee na nyumba. Utakuja kunishukuru. Achana na Vai.
Wewe bwana wewe, mimi hayo maneno siyataki, hayo maneno siyataki. Alafu ukiniita siku nyingine usiniambie hizo habari, niambie mambo ya maana, sio ya kuachana na Vai bana. Mbona kuwa hivyo shemi? Kwa sasa yani siku nyingine usiniletee hizo habari za kuachana na Vai, sawa? Mimi naona hauna jipya, kwa hiyo bora uende tu yani.
Sawa, mimi naondoka, ila najua hizo siku utanitafuta. Endelea kupenda.
Ni watu wapoje? Yaani wasione mtu umependa maneno cheki sasa. Rafiki yake kabisa anakuja kumponda kwangu. Na mi Vai ndo ile, yaani mtu watu niambie nini, siwezi kutoka kwake. Hana maana huyu.
Aha, connector.
Yeah. Sasa hivi bwana.
Salama kwema.
Hakuna kabisa, uonekani.
Ala, sio kwamba sionekani, wewe ndio uonekani. Nikija maskani kwenu nakuta haupo.
Nipo bwana, kama wakati ndio hivyo bwana.
Za hapa na pale uongo.
Ah, mwanangu sasa hivi nanenepa penzi jipya ni?
Penzi jipi wapi mwanangu? Sema tu kuna kitoto kimejichanganya katika mifumo. Kidogo kina lea lea na nini, unaelewa?
Matokeo mazuri.
Eh, yani nikikiomba 50,000 chap chap tu kinanigeia mzee. Eh.
Au mafogo ni?
Ah, mimi sielewi kwamba ni mafogo au nini, ila kina chumba kilishajipangia chenyewe.
Hongera sana.
Ah, ongera.
Tunatafuta waibu hatuwapati ndugu yangu.
Ni wachache, ila mi namshukuru Mungu kidogo kinanipa vifeva feva hivi, yani sema uhakika mwanangu, mi nakubali.
Yeah. Nyama sana, unapiga mwingi mwanangu.
Sema mi nakubali mwanangu, utajua.
Mwanangu. Heshima mwanangu. Haina noma.
Ah, poa.
Mimi namfuata na akili zangu zote, yaani natoka nainua miguu yangu. Ah, kachonifanyia sio poa. Yaani namshauri anaona kama mjinga hivi. Nimpate basi.
Ila najisikia kurudi au basi nikampigia nikamvuruga bure.
Nafurahi kuwa na wewe, pia nafurahi kutembea na wewe kama hivi.
Mimi pia nafurahi. Unajua nini babe?
Ndio.
Angalia usije kuwa unaniambia unanipenda kumbe una mtu mwingine.
Sasa mimi nitakuwa na nani zaidi yako baby? Yaani kwa vitu unavyonipa, unadhani naweza kukuchiti?
Mm.
Kwa kweli baby, mimi nakupenda na sidhani kama naweza kukuchiti.
Na furaha na machozi yameandikwa ndani ya moyo wangu. Kuna nyakati za kicheko na nyakati za maumivu, nyakati za kupenda.
Hivi nimekukosea nini? Mbona kila kitu nilikuwa nakupa? Nimekupangia geto, nimekununulia kitanda, nimekununulia TV, yaani nimekufanyia kila kitu Vai, yaani mpaka sielewi. Hivi kwani ulikuwa unataka nini sasa Vai? Ulikuwa unataka nini?
Kwani wewe chenye ulikuwa ukielewi nini pale? Ina maana wewe picha ulikuwa uoni hata kusoma. Unajua ulinishangaza sana. Kwa hiyo baba, ukweli ndio huo, mimi sikutaki na sijawahi kupenda hata siku moja. Yaani kama wewe ulihisi mimi nakupenda hapo never, sasa hujawahi kukupenda kwenye maisha yangu yote. Hata nife leo nifufuke, hata kwenye maisha yao mengine mapya siwezi kuishi na wewe. Weka ukijua kwamba hupendwi na Vai na mimi ndo Vai.
Sawa Vai, mimi nimekuelewa. Ila duniani wanakwambia malipo ni hapa hapa, na usichopenda kutendewa usije ukamtendea mwenzako. Ila amini tu, unaondoka wewe, aidha Mungu ameniandalia kitu, ila sawa tu, mimi nimekuelewa.
Hata tu Mungu akuandalie, maana wanawake tuko wengi sana. Utampata atakaye kupenda na wewe pia utampenda, ataridhika katika hali yako ambayo ulionayo. Kwa hiyo usijali, mimi kuwa na wewe sawa.
Sawa, sema tu ulikuwa hujui kama zile hela napata wapi au nafanya kazi gani mpaka nakupa na kupangia nyumba na kununulia vitu, ulikuwa hujui. Najua uliyempata ni mwamba kuliko mimi, ndio maana asante, asante sana.
Okay, utampata baba.
Ah, baby,
Naam.
vipi ile pesa tayari ushaipata au?
Kiukweli mpenzi wangu, ile pesa bado sijaipata, lakini mpaka ifikapo jioni nitakuwa nimeshaipata.
Jioni ya saa ngapi?
Ifikapo saa 10 nadhani itakuwa tayari baby. Sawa?
Sawa, ila naomba uniahidi iwe kweli.
Mama, lazima nikuahidi iwe kweli. Wewe mwenyewe unajua ninavyokupenda. Sasa nisipokupa hiyo pesa, unadhani nani atakupa mwingine?
Yay! Huyu nani? Nakuuliza huyu nani? Je, nakuuliza huyu ni nani?
Unataka kujua huyu ni nani? Huyu ni mpenzi wangu.
Mpenzi wako? Sasa kama huyu mpenzi wako, yaani mimi nani kwako?
Kwani mimi na wewe tulishaikuwa na mahusiano? Huyu ni mpenzi wangu, wewe ni rafiki yangu, kwani kuna ubaya hapo? Mimi sijawahi kukwambia kwamba nakupenda, sijui unaelewa? Na kama ningekuwa nishakwambia nakupenda, basi wewe ungekuwa mpenzi wangu, ila mpenzi wangu ni huyu hapa.
Wewe, ina maana mimi nilikuwa najitoa kwa ajili yako ili upate.
Lakini kumbe vitu vyote ninavyokupa unampelekea huyu mwanamke.
Usije ukamsikiliza huyu mwanamke. Huyu mwanamke mimi simtambui zaidi, najuaga kwamba ni jirani yangu basi. Sijui unaelewa baby?
Je, kwa nini unanifanyia hivi?
Wewe tena usiendelee kunisemesha. Hebu nenda sehemu ambayo ulikuwa unaenda basi.
Yaani ina maana mimi najitoa kwa ajili yako, na hata 50,000 ulioniomba nilikuwa niko tayari kupambana na hivi nilikuwa naileta kwako, kumbe na yenyewe kwenda kumpatia mwanamke.
Mimi sielewi hata unazungumzia nini. Mpenzi wangu, mimi naona tuondoke.
Tena ishia hapo hapo. Maana haka anachokizungumza huko kwani ni uongo? Huyo alijuaje kama mimi nilikuwa na shida na 50,000?
Sasa baby,
We, usinigeuze mimi mjinga, mimi fala, umenielewa? Mimi naelewa chochote kinachoendelea hapa, umenielewa? Huyu binti angejua kama mimi nilikuwa na shida na pesa.
Na huyu sio mpenzi wangu.
Hata sikilize mwanaume nikwambie. Kuanzia leo, kuanzia muda huu unaponiona sasa hivi, usinitafute, tusijuane. Kwa sababu mimi nilikuwa nakupenda kweli, alafu kumbe unanichezea.
Baby na hapana, sio hivyo.
Sitaki kusikiliza maelezo yako, endelea kubaki na wewe mshenzi mwenzio. Umenielewa?
Hapana, hapana baby na mimi nakupenda baby na.
Maisha ya upendo na furaha na machozi yameandikwa ndani ya moyo wangu.
Baby na. Baby na.
Kuna nyakati za kicheko na nyakati za maumivu, nyakati za
Kwa hiyo hapo ndo umefurahi?
Sio kufurahi tu, bali nimejua ujinga wako uliokuwa unaufanya ambao mimi siujui. Sasa hapo nimeshajua kabisa hapo.
Ndio. Sasa naomba unisikilize kwa umakini wewe mwanamke. Kuanzia leo hii sitaki nione simu yako. Sijui unanielewa, na namba yangu futa.
Mimi sina muda wa kutafuta, bali wewe ndio utayenitafuta mimi. Shida vyako vya ovyo ovyo vitakuleta malaya mkubwa wewe.
Siwezi kukutafuta tena wewe mwanamke. Na ulichokifanya hapa lazima utakilipia. Hivi unajua huyu mwanamke nampenda kiasi gani?
Mimi sitaki kulijua hapo. Wewe ulijua kwamba mimi nakupenda kiasi gani?
Sasa nisikilize. Kuanzia leo sitaki unitafute. Sijui unanielewa?
Nimekwambiaje? Badala ya mimi kukutafuta, ila ndio utanitafuta. Shida zako zitakuleta kwangu.
Umeniangalia?
Malaya wewe. Ni mtu kumbe la ajabu.
Na tutakamatana mjinga wewe.
Ovyo.
Ovyo mwenyewe huko huko.
Shemeji huyo. Mbona kama una mawazo sana, shida nini?
Yaani wewe acha tu. Yaani ile sijui ndo wanasema sio sikia la mkuu huvunjika mguu, na hisi mkuu mwenyewe ndio wewe. Sikia ulichoniambia.
Kwani unasema hivyo shemeji?
Rafiki yako, rafiki yangu. Namkuta yuko na mtu.
Ila unakumbuka nilikwambia?
Najua.
Yaani nilikwambia hayo yote lakini hakutaka kunielewa kabisa. Na yaani
Wewe uliniambia, lakini elewa maisha ya upendo. Upendo ni kama yaani upendo ni kipofu, yaani unakuwa kipofu. Sikujua kwa gharama zote zile ambazo nilimgharamia, mpaka kumpangia geto, kumnunulia TV, kitanda, kila kitu yani nimemgharamia. Lakini bado nakuta amenisaliti. Kwa kweli ni kitu kinachoniuma sana. Yaani
Ila nilikwambia, unajua sio sikio la mkuu kuvunjika guu.
Naamini, yaani mpaka sasa hivi nahisi mkuu mwenyewe ndio wewe sasa.
Inabidi ujifunze kulingana na makosa. Yaani hapo Violet ameshakufundisha tayari. Yaani hapo ukifanya tena kurudia ni wewe sasa. Ila nilikwambia.
Ni kweli uliniambia, lakini hivyo maumivu nayougulia kwa sasa hivi hapa sielewi yanaponya. Yaani sielewi kabisa.
Sio kipindi hiki ambacho ana mawazo mengi nikitumia kama maana mimi mkaka nampenda sana. Si nimwambie? Ah, ngoja tu mimi nimwambie. Lakini shemeji, kuna kitu mimi nataka nikwambie.
Kitu gani hicho shemu? Wakati uliniambia mwanzo nilishindwa kuelewa na nikashindwa kusikia kabisa. Sasa hivi utaniambia kitu gani? Maumivu nilionayo ni makubwa sana.
Unajua mpaka ile siku shemeji mimi nakupata kule naanza kumtembelea Vai rafiki yangu. Shemeji, mimi mwenzio nakupenda. Na hiyo ndio sababu iliyofanya mimi hadi nije nikwambie yale maneno.
Nipo kwenye maumivu makali. Naye wewe anakuja kuniambia hivi. Isije sawa kama yale yale.
Unawaza nini shemeji yangu? Mimi ningependa tu ujue kitu. Mimi sio kufanyia kama alivyokufanyia Violet. Mimi nakupenda kweli na niko tayari kwa chochote kwa ajili yako.
Kweli?
Kweli?
Kumbuka nimetoka niko na maumivu makali sana, niko na maumivu makali. Sasa sijajua kama utayaongeza mara mbili. Mimi naogopa ujue.
Hapana shemeji, wewe niamini mimi nachokwambia, takuponesha madonda yako.
Kweli?
Kweli.
Ndio ile Mungu anakutoa sehemu mbaya na kupeleka sehemu nzuri. Ngoja nimkubali. Sawa, mimi nimekuelewa, lakini tambua nimetoka kwenye maumivu makali sana. Kwa hiyo ninachokukabidhi hapa wewe ni maumivu ili nipone, maana siwezi kufanya chochote.
Kwanza asante kwa kunikubali, lakini niamini tu kwamba siwezi nikakuumiza.
Sawa, asante kama utafanya.
Nakupenda, nakuhitaji, nakupenda, nakuhitaji maishani mwangu, wewe ni kila kitu, furaha yangu, machozi yangu, yote huanzia kwako, ndani ya moyo wangu, katika nyakati nzuri.